Ambayo pia inaonyesha mapinduzi makubwa ya maendeleo katika mkoa wetu wa Dodoma. Niwashukuru sana Wizara ya Utumishi pamoja na taasisi hii ya Watumishi Housing kwa kuamua kufanya shughuli hii Dodoma, kati ya mikoa yote ambayo wamejenga nyumba hizi za watumishi. Asanteni sana, tunawashukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Dodoma uko salama na wananchi wanaendelea na shughuli zao za kujiletea maendeleo. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, tunajua sasa hivi mvua zimeanza, tumeendelea kuhimiza kilimo kama chanzo kikubwa cha mapato cha uchumi kwa wananchi wa Dodoma zaidi ya 72%. Kwa hiyo tumehimiza kila kipande cha ardhi kinachomilikiwa na mtu cha shambani wahakikishe kinalimwa. Lakini pia mgeni rasmi, kama ambavyo ilipo shime yako na maelekezo ya upandaji wa miti, mvua zimeanza, tumeshazindua zoezi la upandaji wa miti katika maeneo mawili muhimu. Juzi tarehe 9 tukiwa tunasherehekea uhuru tulipanda miti 800 katika barabara ya mzunguko kama uzinduzi wa miti 100,000 ambayo itapandwa katika barabara ya mzunguko au ring road katika mkoa wetu wa Dodoma. Lakini pia jana tumeendelea kupanda miti kupitia wilaya ya Dodoma pia katika kuzunguka fensi ya ofisi ya Waziri Mkuu ambapo miti 900 ilipandwa. Tumeshatoa shime kwa wananchi wote kuendelea sasa kupanda miti baada ya uzinduzi wa matukio hayo mawili makubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi ni mshukuru na niwapongeze sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa anayoifanya katika mkoa wetu wa Dodoma, hususan pia jiji la Dodoma. Mheshimiwa mgeni rasmi, miundombinu aliyoiweka Dodoma imebadili namna watu wanavyoitizama Dodoma au walivyokuwa wanaitizama Dodoma. Wote tunakumbuka, Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati watu wanahamia makao makuu Dodoma 2017. Historia ni kuwa watu wengi walikuwa wanakuja wakinungunika na wakisononeka kwa nini wanapelekwa Dodoma. Miaka miwili baadaye wakaanza kutafuta viwanja, miaka miwili baadaye wakaanza kujenga. Sasa hivi Mheshimiwa mgeni rasmi, watu wanatafuta mashamba walime. Sasa kila mtu anataka kusema Dodoma ni mahali kwake kwa kustaafia. Zaidi ya nusu ya watumishi wanaokuja Dodoma, Mheshimiwa mgeni rasmi, wanataka wastaafie Dodoma, wasirudi tena kule walikokuwa wamepanga kustaafia mwanzo. Lakini hii yote ni kwa sababu ya miundombinu na kazi kubwa ambayo rais wetu ameifanya na kuifanya Dodoma sasa kuonekana kuwa ni makao makuu ya nchi, lakini ni mfano wa Tanzania na Watanzania wengi. Tumpe maua yake mengi rais wetu, ambapo Dodoma sasa tunajivunia sana. Mheshimiwa, uhamiaji tu wa makao makuu ulileta zaidi ya watumishi 18,000 katika jiji la Dodoma, lakini walikuweka watumishi kabla ya hawa ambao wanafanya kazi kwa ajili ya manufaa ya wananchi wa mkoa wa Dodoma. Wote hawa ni wahitaji wa makazi na mahali pa kuishi. Niendelee kushukuru sana taasisi mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwekeza katika ujenzi wa nyumba ili kuhakikisha watumishi wa Dodoma wanakaa mahali pazuri na mahali salama. Mheshimiwa, tunajua kuna TBA walijenga na mwaka jana wewe mwenyewe ulifanya uzinduzi pale Nzuguni. Tunaona nyumba za National Housing, tunaona nyumba za jiji sasa ambazo zilikuwa za CDA huko nyuma, lakini tunajivunia sana leo na tunaona fahari kushuhudia hizi nyumba 206 ambazo leo unazifanyia uzinduzi kupitia taasisi yetu mahiri kabisa ya Watumishi Housing Investment. Watumishi Housing Investment tunawashukuru sana. Hizi nyumba mlizotujengea zitaendelea kuifaharisha Dodoma na kufanya wananchi wa mkoa wetu wa Dodoma, hususan jiji la Dodoma, waendelee kukaa mahali pazuri, pa salama na kufurahia kufanya kazi katika mkoa wetu wa Dodoma. Asanteni sana, tuwape maua yao Watumishi Housing.